Tena tunasikitika leo anachinjwa mnyama.
Bwana pole bwana, pole bwana, pole pole pole. Usilie bwana. Usilie bwana, usilie bwana.
Asante.
Usilie, pole kwa maumivu. Huu ni uzalendo, huu uzalendo.
Ndio.
Pole sana.
Alimtuma nani wa idadi kule.
Mambo ya draw haya. Draw ndo ilimpa.
Draw.
Ilikuwa ni draw ile.
CAF bora safari wasipange CAF, wapange Chadema. Wapange Chadema.
Yaani draw ipangwe na nani? Nazungumza na Fumau mshairi, shabiki na mshairi wa mashairi ya Yanga Afrika.
Chadema.
Yeye ndiye ambaye anatumika kuanogesha wananchi kuhakikisha kwamba vile mizani na vina vinakwenda sambamba kwenye kila kile ambacho anakifanya kwenye hamasa kuelekea michezo mbalimbali. Sasa wanaelekea kwenye mchezo wa mkondo wa pili, hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanakwenda kuumana dhidi ya Rivers United katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili Aprili 30 mwaka 2023. Walishinda magoli 2-0 kule huyo Nigeria. Sasa ni zamu ya Tanzania kwenye ardhi ya amani na upendo inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bon. Eh bana, vipi ndugu yangu? Mambo mazuri?
Fresh brother. Mambo yapo gie.
Mmejiandaaje wananchi?
Mambo yapo good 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 kabisa.
Mnanata kama bitozi.
Kaka la ndugu yangu.
Kwa nini?
Yaani umuone adui yako amepita hatua ya kwanza. Yaani wewe unasoma darasa la 4 unarudia.
Unarudia la nne.
Wanakuja ulioacha wanakupita.
Wewe uko la nne tu.
Unarudia. Sikiliza, unarudia. Mimi nikarudia kama mara mbili tu. Nikajifunza da. Kumbe ule mtihani wa mathe unafanya hivi, mtihani wa iba michezo unafanya hivi. Yule nikatoboa. Yule.
Sasa nani amerudia mara nyingi?
Wewe mjui? Au Simba.
Nikumbushe. Jamani, mtihani wao la nne hiyo.
Bwana, na mtihani wao wenyewe kule baba, hayo maswali ya math simultaneous equation. Quadratic equation wanaenda kusolve kwa idadi.
Kwa Waarabu.
Wale idadi wameapa quadratic equation wewe kaka, njia saba.
Taweza sasa? Wafiga wanaiweza?
Bwana, unaweza kutumia four figure. Labda niwaambie wananchi. Jumapili ya kihistoria, mwananchi tinga jezi yako, hakikisha umetupia mkononi vuvuzela lako.
Aha.
Uwanjani ukiingia wewe imba nyimbo yako. Leo, leo ni leo, leo kivumbi na jasho. Tanzania itasimama, Afrika itatikisika, Dar es Salaam itazizima, historia zitaandikwa. Kwa pamoja tutasema we are Young Africans. Tutakuwa sisi wa kwanza kwa Tanzania kufuzu nusu finali. Alhabib.
Mnajivunia sana hiyo.
Sana kaka, sisi tuna furaha. Nilisema hii Yanga ni tishio. Hii Yanga ni tishio, ugeni ni kama nyumbani. Rivers amepigwa kwao na atapigwa Benjamini. Uwezo huo tunao wananchi tuamini. Mimi nasikia harufu nusu fainali yanukia.
Mnuso. Bwana mnuso.
Kaka, nusu ile ile mbili za kule kaka.
Mnaiona hiyo? Ni zile mbili za kule au? Sasa mbona wenzenu wanasema kombe la kuku tu ile.
Kombe la kuku, kombe la kuku wewe umetumia kuloga. Umelipishwa faini milioni 23, nakumbuka umeshtakiwa kwenye chama cha soka cha South Africa. Milioni 23 bosi wako katoa.
Ule moto ule.
Unawanga. Sisi hatua ile hata tutumii wanga. Uwezo tumeenda uwanjani kwa watu, tumekusa moja, uwezo umeonekana, wao wameroga na bado wametoka. Nini? Wao sio wajua akasema kombe hili hili wanaolilia mchezaji wao ndo alikuwa anatutambia kachukua kiatu bora.
Ili
Hili hili. Tukatulia. Leo wanatuambia kombe bovu wakati wao wameliwangia kabisa na wamelikosa.
hajalipata.
Na hawajalipata.
Hata nusu hawajaenda.
Bwana, ndio sisi wananchi ndo tunaenda nusu bwana. Sasa hivi niite Fumau nusu, Fumau nusu.
Fumau nusu.
Naam, naam.
Fumau nusu.
Naam, naam. Nimepoa.
Tajiri.
Mioyo inatuma tena tunasikitika, leo anachinjwa mnyama.
Bwana pole bwana, pole bwana, pole pole pole. Usilie bwana. Usilie bwana, usilie bwana.
Asante.
Usilie, pole kwa maumivu. Huu ni uzalendo, huu uzalendo.
Ndio.
Pole sana.
Alimtuma nani wa idadi kule.
Mambo ya draw haya. Draw ndo ilimpa.
Draw.
Ilikuwa ni draw ile.
CAF bora safari wasipange CAF, wapange Chadema. Wapange Chadema.
Yaani draw ipangwe na nani?
Chadema wasipange CAF, wapange CAF wapange na idadi.
Kocha Chadema ipi? Hii ya Freeman Mbowe. Wapange wao, draw ya CAF wapange wao.
Wasipangiwe.
Na CAF watauawa.
Sasa wakipanga Chadema watakutana nani?
Bwana we.
Maka wampanga CAF wamkutana na Wydad. Chadema.
Bwana wa Chadema si unataka kukutana mtu anaitwa Al Mamelodi Sundowns.
Na yule alikuwa anamuomba yule.
Wanamuomba yule mdudu anamfunga Mwarabu kwao, anamchezea kama mtoto, anamfanya fanya hili leo.
Walisema watu wanamtaka Mame.
Yani wanarudi airport, mimi nakwambia mmoja mmoja atoka kwenye ule mlango ule. Pap, Onyango kakimbia.
Na walienda kwa mafungu.
Sikiliza, pap, msemaji kakimbia. Sasa nyinyi waandishi wa habari mkifika pale hayo ma TV, hayo ma TV, wako wapi hawa? Tunajua. Papa Shabalala kakimbia. Robertinho na kiguu chake kakimbia. Watu hata interview hampati. Mimi nakwambia.
Sasa tutampata mzee wetu Juma Mgunda.
Yule kweli mtampata. Mara mbaya akimbia maliza terminal 3, naambia mzee, tuambie mechi, hebu niache. Yeye kaongea sana City. Mimi nataka niwe wa kwanza. Yes, kaambia kombe la Masudi Abiola sijui. Mimi nataka niwe wa kwanza, yani kelele.
Lakini kama mtu amerudia sana darasa, wewe ukamkuta mkavuka wote, kuna shida? Amerudia sana darasa la 4, wewe umetoka
Mimi nataka nimuoneshe kwamba umbumbumbu wakati tunarudia mimi nimeenda tusheni, yeye hajaenda. Yaani mimi wakati naenda tusheni, yeye anaenda kucheza nini kulambakishe baba. Mimi nakuja mitihani yangu na basi vizuri. Anaanza oh, sasa hivi umeenda kuomba majibu kwa mwalimu. Yaani ndo maana yake kombe bovu, yaani umeomba kwa majibu kwa mwalimu. Kumbe hata imeguswa moja akamwa Mnyeto kamtengenezea. Mayele ndo kaiona kaichopo pa golikipa ya kwanza. Ya pili Jizi Morocco Ducapel. Si ndo akampa Fiston Kalala. Kalala kairudisha kwa Mwamnyeto De Bruyne akaifanya wara.
kaiweka tena.
Mayele unajua hajapiga kwa nguvu, kagusa tu chwa.
Kanyanyuka kidogo.
Watu wale leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Hatari kaka.
Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Hamna wasiwasi. Sisi kaka nusu finali ni ya kwetu. Na mimi nitaenda kushawishi uongozi wa Yanga, naambia kaka, Rais Engineer Hersi, Jumatatu itakuwa sikukuu ya nini wafanyakazi, sijui ya nini ya wafanyakazi.
Ya wafanyakazi ndio Mei Mosi hiyo.
Nitaambia tumshawishi Dr. Rais Mama Samia, tuandae sisi pati ya nchi hii, siku iwekwe tarehe, kila itapofika hiyo tarehe inakuwa adhimisho la Yanga kuingia nusu finali. Na kesho tuandae pati, tuhakikishe pale kama tunafanya Jangwani pale, yani mapilau yapikwe, majungu hayo yote, wananchi wafurahi.
Hiyo ya kesho ya nini sasa?
Hiyo ya kesho. Hiyo ya kesho ndio hivyo. Yani kesho si Jumamosi. Leo si ndio Simba anacheza. Simba acheze anafungwa. Jumamosi yake tunakaa vizuri, tunamkia Jumapili. Tunashinda si Jumatatu yake na maanisha. Majungu pale Jangwani, pilau tu, biriani. Yani mtu uguswi. Yani majungu atakuwa ameenea kila sehemu, wewe unajipakulia. Unajipakulia tu pa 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 unakula unaondoka. Na ubwabwa wote utakuwa rangi ya njano. Chakula biriani la njano. Na tunahakikisha nyama zote tunazifanya kuwa za njano.
Na nyama za kwanza njano.
Hatutaki kitu kila kitu. Kila kitu.
Bwana, waambie mashabiki wa Yanga kuelekea mechi yenu.
Mimi mashabiki wa Yanga nawaambia tu Jumapili ya mapambano, pointi tatu twazitaka, lakini na magoli mengi. Wananchi jino kwa jino, twenze tuni kwa Mkapa. Hili la wote pambano, ushindi huu kupata. Wajitokeze kwa Mkapa, wananchi na wakaribisha. Twende tukasupport kaka.
Shukrani sana.
Asante sana.